Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameposti OSTAZJUMA kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video akiwa nchini Kenya kwenye jiji la Nairobi. OSTAZJUMA bana ameongea maneno haya hapa, ameongea maneno mengi sana. Ameongea kuhusiana na Kajala Masanja, ameongea kuhusiana na Harmonize na Feza Kessy, ameongea kuhusiana na Diamond na Zuchu. Hayo yote ameongea kwenye moja ya video ambayo ninakusogezea hapo, lakini amemsifia sana Harmonize kutoka kimapenzi. Yeye anadai Harmonize na Feza Kessy wanatoka kimapenzi na sio kazi. Amemsifia Harmonize kutoka na Feza Kessy na kusema hivi, Harmonize amekuwa kijana baada tu ya kutoka na Feza Kessy na sio Kajala. Kipindi anatoka na Kajala, Harmonize alizeheka. Hayo ni maneno ya OSTAZJUMA. Je, ni kweli kipindi Harmonize yupo na Kajala mwana wa Masanja, Harmonize alionekana kuzeeka? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini aliongea kitu hichi hapa kingine ambacho alisema hivi: Zuchu amezeeka kwa sababu ya kutoka na Diamond. Zuchu mtoto wa Kizanzibar amezeeka kwa sababu ya kutoka na Diamond. Weka komenti yako hapo chini baada tu ya kusikiliza moja ya video hii hapa ambayo ninataka kukusogezea kuwa Zuchu je, amezeeka baada ya kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz? Andika komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe.
Yo, na Musoma ndani ya Nairobi hiyo. Baridi kama yote. Baridi kama yote Nairobi nakwambia. Harmonize tangia amekuwa na mtoto mpya, kifaa kipya. Anaitwa Feza Kessy. Feza. Kwa kweli Harmonize amezidi kupendeza, ameonekana mtoto mdogo. Yaani Harmonize sasa hivi anaonekana mtoto mdogo. Ukiwa na mtoto mdogo wa kike mrembo, na wewe unaonekana mtoto mdogo, unavutia, unakuwa handsome boy. Lakini kwa yule aliyekuwa naye mwanzo yule mjanja mjanja yule, Harmonize alionekana mtu mzima, alionekana mkubwa.
Mzee,
Umeona eh?
au sio?
Ndindi mtoto wa Kizanzibari kazeeka, mtoto wa Kizanzibari kwa kutembea na Dynamo mtu mzima na anaonekana kijitu kizima. Mtoto wa Kizanzibari kazeeka. Mapenzi yamemzeesha mtoto wa Kizanzibari. Mtoto wa Kizanzibari mapenzi yamemzeesha. Harmonize ndo sasa muona anachipukia. Anaota amemea upya, yuko mtoto mpya, mtoto Feza Kessy. Wakina Mnyaru wanajua, wakina Kilosa wanajua kama na Musoma.
Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akisema hivi, huyu anataka uchawa kwa Harmonize. Harmonize naye hana muda naye. Harmonize kwa ubahili wake hataki tena chawa, kwa sababu anajua machawa ni watu wa kipuuzi sana. Oh, Harmonize tena ni bahili du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hili zee nalo jamani. Jamani hili zee nalo vipi? Oh, Nairobi upo mtaa gani? Nairobi upo mtaa gani? Ostazi, Nairobi upo mtaa gani jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yule demu ni kisu wewe, Kajala mpigaji hana lolote. Yule demu ni kisu wewe, Kajala ni mpigaji hana lolote. Feza Kessy na Kajala, kipi ni kisu? Ipi ni pisi ya kwenda? Ipi ni pisi ya kuishi nayo kati ya Kajala na Feza Kessy? Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, mzee, ujana wako ulikuwa wapi? Mbona uzee wako unataka kumalizia kwa vijana? Mzee, ujana wako ulikuwa wapi? Mbona uzee wako unataka kumalizia kwa vijana? Huyu hapa alikuja akasema hivi, bila kumtaja Diamond huli ukashiba, naona aje akuoe tu. Oh! Bila kumtaja Diamond huli ukashiba, Naona aje akuoe tu. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, du, ili lizee nalo jamani limetuchosha. Ili lizee nalo jamani limetuchosha. Lakini huyu mwingine, ulikuwa unaona raha kutajwa kila nyimbo, Kumbe hukuwa unapewa chochote. Ona sasa uzee wako unazeeka vibaya. Wazee wenzako saizi wanakula pensheni, wewe unahangaikia uchawa. Oh. Eh? Ehe. Wazee wenzako wanakula pensheni, wewe unahangaikia uchawa. Wadau wameendelea kumiminika kwenye uwanja wa komenti, lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, du we mzee jamani, du we mzee jamani, Feza Kesi naye ni pisi ya kusema. Feza Kesi hawezi kumfikia hata robo ya uzuri wa KAJALA. Sema KAJALA ni mjanja mjanja tu, lakini kama ni uzuri Feza Kesi hafiki hata robo. Feza Kesi hafiki hata robo. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema du, ehe, kumekucha sasa. Mzee kufika Nairobi tu kila mtu anataka ajue yupo Nairobi. Kazi ni kutaja Diamond na Zuchu. Bila kumtaja Diamond na Zuchu na hisi hulali. Oh, bila kumtaja Diamond na Zuchu wewe na hisi hulali. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Umemsikia OSTAZJUMA alichokizungumza kuhusu stori yake ya HARMONIZE na KAJALA, HARMONIZE na Feza Kesi, Diamond na Zuchu. Andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.